Sekondari. Ya, nimehitimu sekondari ilikuwa mwaka 2016 ndo nimemaliza form 4.
Yes, baada ya sasa kumaliza form 4 kama kijana lazima utakuwa kuna vitu unajishughulisha navyo katika namna ya kupata 200 300 hela za vocha. Uwezi sasa ukaanza kuomba kwa wazazi au washikaji. Ulikuwa ukijihusisha na shughuli gani?
Nilivyomaliza form 4 nilikuwa kwanza najishughulisha tu na kazi za mtaani mtaani, unaweza kutasaidia fundi, mtu kakuita kazi ndogo ndogo za kawaida kawaida tu. Lakini tulivyoenda mbele mbele hapo niliweza kuingia katika kazi ya bodaboda. Nikaanza kupiga bodaboda ili mradi wadogo zangu waweze kupata chochote kitu, kwa sababu mimi ndo nilibaki kama baba na ndo kama mama. Yeah man.
Yes, kwenye bodaboda kuna vitu viwili, kuna mtu kumiliki bodaboda yake ama kuna ile labda unapewa bodaboda na boss, maybe labda ndugu walikuonea huruma kuhusiana na wazazi kutangulia mbele za haki, wakakuchangia wakakununulia bodaboda, au ilikuwa ni bodaboda ya boss?
Ilikuwa ni bodaboda ya bosi. Ndugu zangu hawakuweza kufanya hilo jambo shehe wangu, kuweza kunipa bodaboda hapana. Isipokuwa ni mtu baki tu alijitokeza akanunua pikipiki akaweza kunipa, nikawa napiga bodaboda yani, lakini sio mkataba vile vile. Nilikuwa nampelekea kwa day. Yeah man.
Kwa day ulikuwa unampelekea shilingi ngapi? Na kabla ya yeye kununua pikipiki kukupa wewe, lazima kutakuwa kidogo, lazima kwa sababu mtu aweze kukupa tu kazi, kukupa tu pikipiki, lazima wewe kidogo una kauzoefu wako, kauzoefu kwa kuendesha pikipiki na kufanya shughuli za bodaboda, ulikapata wapi?
Kule kule huko kwa nyumbani kwetu huku nilikuwa namuomba mtu sometime, bwana nifundishe, marafiki si unajua? Bwana nisaidie nifundishe na mimi niweze kuendesha pikipiki. Kweli bwana marafiki nao wana roho mzuri. Wakawa wananisaidia hivyo hivyo, amenifundisha mpaka mwenyewe nikaja nikajua pikipiki. Akatokea jamaa mmoja hivi, ni wa huku huku nyumbani huko, ni jirani tuseme. Aliguswa na maisha yetu tunayoishi pale nyumbani, ya kwa sababu tulikuwa na hali ngumu, hali tete shehe wangu, hali tete sana. Akaweza kununua pikipiki akanipa. Akanambia bwana mdogo wangu, pikipiki hii hapa, fanya maisha. Kweli nikachukua pikipiki, nimeendesha sana. Endesha, kuendesha, kuendesha, kuendesha. Ndo hadi tamati ikaweza kutokea shehe wangu.
Tuje sasa direct kwenye hiyo issue, labda hata kabla tujafika huko, ni changamoto ipi nyingine ambayo uliwahi kukutana nayo ambayo ukiachana na hii ya kupakiza abiria ambaye hakuwa binadamu wa kawaida ambayo uliwahi kukutana nayo na ambayo hiyo changamoto ambayo hautakuja kuisahau katika harakati zako za kutafuta riziki?
Changamoto zipo nyingi shehe wangu. Lakini sitopenda kuzitaja zote. Labda ni changamoto ambayo niliyokutana nayo hapo awali ni ya kutaka kuibiwa ile pikipiki. Siku moja nishe kuponea ponea kuibiwa pikipiki shehe. Nimempakia mtu nipeleke sehemu moja inaitwa Pugu. Kumpeleka kule Pugu shehe wangu, kafika sehemu akaingia ndani. Kuna nyumba kubwa tu, akaingia ndani. Akanambia ningoje. Sasa zidi kukaa tu huko ndani, anazidi kukaa huko ndani. Mara kidogo tena akaja akatoka. Kutoka anambia mdogo wangu nisubirie hapo hapo. Nikasema huyu mwamba ana nia gani na mimi bwana? Mimi kweli niliwasha pikipiki kwa, yani unajua kwa uoga, kuwasha pikipiki kwa uoga ikabidi tu nikimbie shehe. Kwa sababu huwezi kujua kule ndani alikuwa anapanga nini na wenzake. Si unajua? Yeah man.
Yes, twende sasa direct katika hilo tukio. Ilikuwa ni lini? Ilikuwaje? Ilikuwa vipi mpaka ukakutana na huyu abiria? Yani situation nzima mpaka sasa tukio linatokea ilikuwa vipi?
Kwanza hapo tuanze kwenye huyo abiria. Abiria alikuwa ni mwanaume. Alikuja pale kijiweni kwetu hapo Kifuru. Bahati mzuri mimi nikamuwahi kwa sababu pale kuna zile itikadi zile, wewe abiria wewe wa kwangu sijui namna gani, si unajua. Yule abiria nikaweza kumuelekeza akaelewa, akanambia nipeleke sehemu moja inaitwa Segerea. Nikamwambia sawa, tukaelewana pale bei, akanambia mimi nitakupa shilingi 5,000. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Nikawasha pikipiki, abiria akapanda. Kupanda, tupo barabarani, naendesha pikipiki. Yaani naongea naye vizuri tu. Yule mtu, yani nikiongea ananijibu vizuri, na yeye vile vile namjibu nini nini. Tukafika sehemu moja inaitwa Mbuyuni, Kinyerezi kule. Kufika Mbuyuni shehe wangu, naanza kusikia ukimya. Yaani kila nikiongea kitu yeye mwamba anijibu. Kila nikiongea kitu yeye anijibu. Sasa tumeshuka kile kibonde cha pale Segerea pale kwenye Kwenye lile daraja pale, ili mradi uweze kukuta jengo lile la Segerea lenyewe pale. Nageuka hivi nyuma, mshikaji simuoni. Nikashika kwanza na butwa. Huyu mtu kwa wapi, karuka au vipi? Ile nakuja kurudisha huku tena akili huku mbele. Bahati mbaya ndo hivyo nikapiga buyu, nikapata ajali shehe wangu. Nilipata ajali kubwa tu ambayo nilibezi sana kuumia usoni. Niliumia sana.
Hiyo ajali ni kwamba ulianguka tu na pikipiki ama uligongana na basi au usafiri wote?
Nilianguka mwenyewe, sikugongwa na kitu. Yeah. Nilianguka baada ile da. Yaani ule ni kama mshangao fulani hivi, kuja kugeuka hivi. Piga buyu. Yeah, na mtu anaweza kafikiria kwamba ni kwamba mshikaji, kwa sababu bodaboda sasa hivi wanadharaulika sana. Si unajua? Unaweza akasema bodaboda vuta bangi, wanakunywa, wanavuta nini, si unajua? Lakini maskini ya Mwenyezi Mungu mimi sinywi. Sivuti bange, sivuti sigara. Yaani kilevi cha aina yoyote mimi situmii shehe wangu. Situmii hicho kilevi cha aina yoyote. Hiyo kitu hiyo shehe wangu mimi siwezi kuisahau kaka. Ile ajali? Hapana shehe wangu. Wah, we. Tumeendaenda. Mimi nilipelekwa hospitali. Nimeenda kuzinduka hospitali ya Amana hapa. Kuja kuzinduka, nikafanywa matibabu namna gani, nikarudishwa nyumbani. Kurudishwa nyumbani, nikaanza kupata afadhali. Kupata afadhali, nikarudi hapa kijiweni kwetu hapa. Nikawa nakuja kuja tu hapa mara moja chap, narudi nyumbani hivi na hivi. Sasa kuja kufuatilia fuatilia lile jambo, wakanambia bwana kwamba yule ulompakia sio mtu. Wenzangu wananiambia yule atakuwa ni jini. Kwa sababu nipo katika mwendo she. Umeona bwana? Nipo katika mwendo. Mtu huyu anawezaje kuruka alafu nisimsikie? Au anawezaje kudondoka mimi nisimsikie? Na kuja kugeuka tu hii, na hatukusimama kituo chochote kusema kwamba tulisimama kituo fulani. Hatukusimama shehe wangu. Yeah man.
Umeniambia wenzako baada ya kurudi kijiweni wakawa wanakuambia kwamba ulompakia sio mtu. Wao walijuaje?
Kwa sababu hili jambo mimi sio mtu wa kwanza kunitokea, si unajua? Ilimtokea mtu mwingine. Yeah man. Ilivyomtokea alikuja dada mmoja hivi hapa akamwambia bwana nipeleke sehemu moja inaitwa Makaburini. Kuna sehemu panaitwa Makaburini. Mshikaji kweli, mshikaji akampakia dada kufika hadi kule, anageuka nyuma, anamwangalia nipe hela yangu, amuoni. Mshikaji kweli alishikwa na butwa, alitamaki, akili ilivurugwa shehe wangu. Mwamba alirudi hapa kiatu sana. Hadi hapo akajua mtu chizi, wewe bwana kavuta bangi ya nini namna gani, si unajua? Lakini hamna, akatulizwa chini, akaulizwa jambo gani ambalo lilofanya mpaka urudi hivi, au eza unapiga piga kelele ovyo ni nini? Akasema bwana yule mdada nilompakia hapa kumpeleka hadi kule, nageuka nyuma mimi simuoni. Shaona bwana. Anaulizwa je, au kusimama sehemu yoyote? Sikusimama, na pikipiki ilikopo mwendo. Mpaka tunafika sehemu ya tukio, naambia nipe hela, nageuka nyuma mimi simuoni. Yeah.
Sawa, turudi sasa katika tukio lako. Yule mtu ulompakia ulimkariri, yani kwamba unamkumbuka uso wake?
Hapana shehe wangu. Mimi mtu sijamkalili kwa sababu tunapakia watu wengi shehe. Yeah, unapakia maabiria wengi. Kwa hiyo ukisema uanze kumkalili kila abiria unayompakia, hiyo inakuwa ni uongo. Sikumkalili shehe. Yeah man.
Baada ya pale sasa uko hospitali, umeelewa? Baada ya sasa kidogo kurecover hospitali, ulitamani kuendelea na kazi ya bodaboda? Kwa sababu matukio kama haya kuna wengine wanachana kabisa na hizi kazi. Vipi kwa upande wako?
Unajua shehe wangu, sisi ni watoto wa kiume. Na unaposema kwamba ufanye hiyo kazi, inakuwa ni mtihani. Lakini kwa mimi kaka, siwezi kuendelea tena na hiyo kazi kaka. Nisiongee unafiki shehe wangu. Yeah man, mimi siwezi kuendelea shehe. Yaani kila nikichukua pikipiki kwanza nikiendesha, nikikumbuka lile jambo, sitamani hata kuendelea. Yeah.
Unajua vitu kama hivi au matukio kama haya watu wamezoea kwamba wanaamini kwamba hivyo vitu vipo majini, sijui, na huwa wanaamini sana kwamba wanakuwa ni watu fulani hivi, kama wanawake wanakuwa ni wanawake ambao kama wana uwindi fulani, kama yani kama Waarabu sio Waarabu. Vipi kwa upande wako? Alikuwa ni mweusi kama sisi au alikuwa katika hayo mazingira na mazingira ambayo watu wengi waga wanaamini kwamba ndio waga wanakuwaga hivyo, na pia wanakuwaga watu ambao wanakuwa na perfume za kunukia sana. Vipi kwa upande wako ilikuwaje?
Kwa kusema kwamba yule mwamba alikupona mambo kama uhindi au nini? Hapana, kwa hata muhindi shehe, ni mbongo baba, yani rangi yetu shehe.
Mtu wa kawaida tu baba ninavyokuambia. Isipokuwa tu alikopo kidogo alhamdulillah blim blim blim, blim, unajua? Yeah man.